Kinatoa taarifa kuwa maambukizi si makubwa yaliyokuwa ndani ya damu, hatimaye haionyeshi. Maana yake ile dawa imeshindwa kutambua damu ina maambukizi au haina maambukizi. Kwa hiyo ukishaliondoa hilo, huyu mtu hauwezi kumuita ni positive. Kuna mtu mmoja aliniambia, unajua T.R.Msigwa, virus wanavaa gamba, virus wanajificha. Nikamwambia si vibaya, ni mtazamo wako na hatuwezi kupinga mtazamo wa mtu, na hii ndio sifa ya Mungu. Wewe unaweza ukaelewa hivi, mwingine akaelewa hivi, lakini swali la kujiuliza, kwa nini ulinipima kwenye kipimo hichi? Kwa nini hukunipima kwenye PCR au kwenye viral load? Kwa nini ulitizama kwenye mistari miwili? Kwa hiyo Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndio unapotokea. Kwa hiyo tunakwenda kutatua kile kile kilichosema mtu huyu ni positive.
Ndio.
Kwa nini hukumwanzishia dawa huyu aliyopata mstari mmoja, ulimwanzishia dawa aliyopata mistari miwili? Maana yake una sababu ya kusema huyu mtu ni positive, huyu ni negative. Vipi unakataa? Ni kwa sababu unajua kuna mtu anakwambia huwezi kuwa negative, usimlaumu, huenda uelewa wake umeishia hapo, lakini huenda kaambiwa. Kwa hiyo kuna majibu zaidi ya matatu ya kumjibu mtu anayosema ukiwa positive huwezi kuwa negative, lakini lazima ujue kwanza anayekuuliza ni akili yake au ni akili ya mtu mwingine, au ni uelewa wake au sio uelewa wake. Kwa sababu unaweza ukamjibu mtu kumbe kaambiwa bwana, hata ukiwa negative sisi tutakupa tu dawa. Kuna binti moja kaja, anafanya research kwangu, anasema mimi nimekufuatilia sana katika mitandao, mimi nikagundulika ni positive na nikaenda nikajiorodhesha, nikawa nachukua dawa, lakini nachukua zile dawa mimi sizili, naziweka ndani, lakini kila tarehe inapofika nakwenda na naambiwa natumia dawa vizuri na maendeleo ni mazuri. Sasa juzi alipokwenda akawaambia, jamani, ikitokea nimepata negative, kwa nini niendelee kutumia dawa? Akamwambia hilo swala haliwezekani, wewe hata ukipata negative utaendelea kutumia dawa maisha yako yote. Akamwambia sawa, si vibaya. Ina maana na hawa waliopimwa wakakutwa negative, na wao kwa nini wasitumii dawa? Sasa kuna watu wanakaririshwa, wanaendelea kuishi kwa kukariri, lakini kuna watu wanajifunza. Ni lazima utengeneze majawabu ya matatizo yanayokuta watu. Usitumii nguvu na kutumia mazoea, hapana. Kwa hiyo tunajaribu, kazi kubwa ni kuelimisha ili jamii iweze kuelewa, na si kuelimisha kwa maneno tu, kuonesha tunachokifanya ni kitu gani. Ndio hivyo.
Asante. Kuna mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii hapa naye ana swali. Anasema, je, ufafanuzi kuhusu vipimo namna ya kusoma majibu. Hii imekaaje ama ukoje?
Unamaanisha nini? Maana mtu kusoma majibu, mtu anaweza akawa na mistari miwili akaonekana huyu ni positive. Anaweza akawa na mstari mmoja akaonekana huyu ni negative. Ndio utaratibu wa vipimo jinsi ulivyo. Sasa mtu anaweza akaenda kupima PCR, mtu anaweza kwenda kupima viral load, ni mapenzi yake na uwezo wake. Siku moja nilikuwa nahojiwa na chombo fulani cha TV, nikasema kuangalia vitu vinne tu inaweza kagharimu 490,000. Kwa mfano kucheki viral load ni 200,000 na kitu. Kucheki CD4 inaweza kwenda kwenye 70, kucheki hii inaweza kuwa 80,000. Mtu anayelipwa 700,000 anawezaje kutoa hiyo pesa kwenda kulipa vipimo? Ni swala haliwezekani. Lakini kuna mtu 500,000 kwake au milioni kwake sio tatizo, anaweza kwenda hospitali yoyote wakati wowote akapima, kwa sababu pesa anayo. Lakini ubora wa tafiti yangu ni kwanza ni kuondoa vipingamizi katika safari ya maisha, lakini ni kumjali mtu mwenye kipato ambacho sio rafiki. Kwa hiyo ukiwa positive ni mistari miwili tu, ukiwa negative ni mstari mmoja tu. Sasa una hiari yako, usiwe ndo mgonjwa, ukubaliane na negative, ukubaliane na positive.
Kabla sijajielekeza kwa mwenzangu hapa Sam Kambala, kuna mtazamaji pia hapa anajaribu kutumia swali lake hivi sasa, anasema kwamba je, ni kwa namna gani sasa unashirikiana na serikali na Wizara ya Afya katika swala zima la matibabu wanayofanya?
Zamani nilikuwa na mawazo hayo. Lakini niliona hakuna kitu kilichonipotezea muda kama hicho. Kila nilipokuwa nakusanya maoni nilikuwa naiandikia barua wizara.
Naiandikia wizara, naiandikia. Siku moja nikapigiwa simu na watu wa ofisi ya waziri mkuu. Wakasema, mbona tunaona kazi nzuri lakini Wizara ya Afya inasemaje? Nikamwambia sielewi, mimi nachopeleka barua na wananijibu kwa barua. Sasa kilichonifanya nikate tamaa, kabla sheria haijaumbwa hii au haijapitishwa ya dawa za asili, niliitwa na TACAIDS pale posta pale, wakubwa wale waliniita.
Mm.
Na kisa cha kuniita wale wakubwa, gazeti nafikiri ilikuwa la mwanasiasa ile liliandika dawa ya ukimwi yapatikana.
Mhm.
Sasa ile wakubwa ikawakera kweli.
Mm.
Katibu mkuu akamwambia, bwana mwiteni huyu mtu haraka. Akanipigia kwa jaziba kweli kweli.
Mm.
Nikamwambia tatizo nini? Mimi nipo Tanzania na mimi ndio nimesema inawezekana.
Mm.
Wewe kinachokupa pressure ni nini? Na usio na wasiwasi, mimi nitakuja, maana sina ninachokiokopa kwa sababu ninafanya ninachojua. Lakini siji siku mnaotaka nyie, nitakuja siku nyingine ambayo mimi nitakuwa na nafasi. Tukazungumza tukakubaliana siku fulani ambayo ilikuwa Jumatatu nafikiri. Nikachukua vijana kama wawili hivi wa kunisindikiza mpaka kwenye ile ofisi. Nikafika pale, nikachukua ushahidi fulani. Kuna kijana mmoja Zanzibar anaitwa Shihabu.
Naam.
Yule bwana alisema haiwezekani ile jambo lipo, afu tukakaa kimya. Mimi nikamwambia lipo, ni mtazamo tu wa watu. Yeye akawalipia wale watu 50 kabla na baada. Sasa ule ushahidi mimi nilibaki nao. Wakubwa wale walivyoniita mimi nilienda na ule ushahidi. Nikamwambia bwana, sisi tumepigiwa simu na katibu mkuu, hebu tupe ufafanuzi. Wakaeleza pale, wajikusanya wote. Mimi nikaweka simu yangu pale nikawa na warekodi. Wakazungumza, mimi na uvumilivu. Wale wakubwa wakazungumza mpaka waliposema sasa hapa Msigwa na wewe hebu tupe maelezo yako. Mimi nilichowaambia, niwaambia kinachonisikitisha kwanza mfanye kazi kwa system. Kwa sababu mimi wakati nafanya tafiti nilikuwa nawasiliana na Wizara ya Afya kwa barua, sio kwa maelezo, na kwa video na kwa maandishi.
Ndio. Ndio.
Hicho cha kwanza. Lakini nilikuwa nawasiliana na ofisi ya waziri mkuu, nilikuwa nawasiliana na ofisi ya rais. Yaani ninachokifanya, naamini nataka nitoe mchango kwenye taifa langu. Kwa hiyo wizara husika lazima ijue, ofisi ya waziri mkuu lazima wajue, ofisi ya rais lazima ijue. Sasa wewe unavyoniita, umeambiwa na katibu mkuu niite, unanishangaza wakati hizi ni taasisi zote za serikali, ina maana mnafanya kazi si kwa system. Nikamwambia kosa la kwanza naliona hilo, lakini ngojea nikupe ushahidi wangu huu hapa. Lakini ushahidi huu niliupeleka ofisi ya waziri mkuu. Ushahidi huu ulinifanya mimi niitwe Ikulu. Niliitwa Ikulu kipindi kile kwa Jakaya ni kwa sababu ya ushahidi huu. Nilipeleka ushahidi huu, waliniita na nikakaa chini kule kwenye nyumba yao. Baada ya ile nyumba ya security kuna nyumba yake chini kule, aliniita wakakaa. Mbona tuna kitu kizuri namna hii? Na kisa kilichonifanya mimi nisiendelee, yule bwana mkubwa alinipa mimi